Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, khatamul anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu kwa sifa zake njema na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa ya kitabu Manhaju As-Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din kilichoandikwa na Al-Sheikh Al-Faqih Al-Mufassir Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Ndugu zangu, katika kitabu hichi tupo babu ahli zakati wa man tudfa'u lahu, mlango unaotaja watu wa zaka na yule ambaye anapewa hiyo zaka. Huu ndio mlango tulionao, mlango unaotaja watu wanaostahiki kupewa zaka na yule ambaye anapewa hiyo zaka. Sehemu ambayo tupo leo, Shekhe anasema wala tahillu az-zakatu lighaniyin wala liqawiyin muktasibin wala liali Muhammadin wa hum banu Hashimin wa mawalihim. Shekhe anasema wala tahillu zakatu lighaniyin, na wala haifai, haihalaliki zaka kwa mtu ambaye ni tajiri, kwa mtu mwenye uwezo, kwa mtu mwenye wasaa na nafasi katika maisha yake. Haifai mtu huyu kupewa zaka. Sawa, eh? Haifai mtu huyu kupewa zaka. Wala tahillu zakatu, si halali zaka kuchukuliwa akapewa lighaniyin, mtu ambaye ni tajiri, wala liqawiyin muktasibin, wala mtu mwenye nguvu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi na kupata chakula chake na mahitaji yake ya lazima ya kila siku. Mtu ambaye yuko hivyo, mfanya biashara, mfanya kazi sehemu yoyote ile, mwajiriwa au kajiajiri mwenyewe, wakati kazi anayofanya anaifanya akiwa na uwezo wa kuifanya, hajikalifishi kwamba hana jinsi, la, sio hivyo, anafanya na uwezo wa kuifanya ile kazi yanao, na inamlipa ile kazi, yaani inamkamilishia yale mahitaji yake ya lazima ya kila siku. Mtu wa sampuli hii huyo hapewi zaka. Wala li ali Muhammadin, na wala jamaa zake Mtume sallallahu alayhi wasallam hawapewi zaka. Wa hum banu Hashimin wa mawalihim, na watu wa Mtume ambao hawapewi zaka ni wale Banu Hashim wote, sawa eh? Wa mawalihim, na maula wao, yani wale watumwa ambao walikuwa wanawamiliki baadaye wakawaacha huru. Wala liman tajibu alayhi nafaqatuhu, Wala haifai kupewa zaka. Sawa, yule ambaye ni wajibu kusimamia matumizi yake, kusimamia maisha yake, kusimamia haja yake ya maisha ya kila siku. Sawa, eh? Wala liman tajibu alayhi nafaqatuhu, wala yule ambaye ni wajibu kwa tajiri kumlisha, hala jarayaniha, katika ile hali ya kuitoa hiyo zaka, ule muda ambao inatolewa zaka. Wewe unayetoa zaka hutakiwi kusema mimi zaka yangu nitampa mke wangu, zaka yangu nitampa mwanangu, zaka yangu nitampa mama yangu, zaka yangu nitampa baba yangu. Haitafaa, kwa sababu hawa uliowataja wote, mama, baba, mke na watoto, sawa, wewe ni lazima kusimamia maisha yao, yale matumizi ambayo wao wanahitaji kutumia yako juu yako wewe. Mama yupo nyumbani, baba yupo nyumbani kwako, yani hawana tena nguvu ya kutafuta. Walitafuta na nguvu zao walizitumia kipindi hicho, wakati wewe bado hujawa na uwezo huo, wakakulea. Sasa hivi zimemalizika, wewe ndio una nguvu, wewe sasa ndio uwashughulikie wale, uwalishe. Kwa hiyo hufai kuwapa zaka, bali kuna kitu kinasimama kwenye nafasi ya zaka, kinatangulia hicho. Kwa sababu ya kutangulia hicho, ndio maana haihalaliki wewe kumpa zaka mama, baba, mtoto wako, mke wako, au wake zako, au watoto wako, haitafaa. Sawa, eh? Na kitu chenyewe ni kwamba maisha yao yanakuangalia wewe kwenye yale majukumu yao ya lazima ya kila siku. Sawa, eh? Nafaka ya kila mmoja iko juu yako wewe, ndio umpe mtu atumie, au utafute kitu uwape wavae, kama ni nguo, kama ni chakula na mfano wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo wala liman tajibu alayhi nafaqatuhu hala jarayaniha, na wala haifai kumpa zaka yule ambaye ni wajibu kumlisha, kumpa matumizi wakati unaitoa hiyo zaka. Wakati zaka inatolewa, sawa, si halali kumpa zaka hiyo yule ambaye maisha yake yanakuangalia wewe katika upande wa matumizi, pakula, sawa, pakuvaa, pakulala, au sehemu katika haya. Sio lazima mtu awe anakutegemea wewe kwa kila kitu. Mfano baba na mama, inawezekana wana nyumba yao, sawa, wana nyumba yao, wako kwao, lakini ili wanywe chai, ili wale chakula cha mchana, ili wale chakula cha usiku. Akiumwa mama anataka kwenda hospitali, sawa, wewe ndio unasimama kusimamia yale majukumu, sawa. Mtoto wako wewe au mke wako, wote wawili hao. Inawezekana mtu ana nyumba yake kabisa. Tumefahamiana vizuri. Mke wako wewe umemuoa, uko naye kwako, lakini na yeye ana nyumba yake, aidha karithi, sawa, au kajengewa na kaka zake, au kajenga yeye mwenyewe kwa pesa zake, katika hali yoyote ile. Tumefahamiana eh? Kwa kuna baadhi ya majukumu si lazima yawepo yote, lakini hawa baba, mama, mke na watoto wako haitafaa kuwapa zaka. Tumefahamiana eh? Haitafaa kuwapa zaka. Ingawa nimezungumza kiujumla kidogo, kinachokusudiwa hapa ni wale ambao bado hawajajimiliki. Kama mtoto hajajimiliki bado, sawa eh? Bado anakutarajia wewe, anakutegemea wewe katika ile asbabu ya maisha, kula na mfano wa vitu kama hivyo. Tumefahamiana eh? Lakini Katika kiufupi, yani mtu ambaye yuko katika usimamizi wako wewe katika hawa, haitafaa wewe kuchukua zaka na kumpa yeye. Wala liman tajibu alayhi nafaqatuhu hala jarayaniha, na wala yule ambaye ni wajibu wewe kumlisha, kumpa matumizi wakati wa kutoka kwake hiyo zaka, haitafaa kupewa yeye, si halali. Wala likafirin, wala kafiri haitafaa, haitahalalika kupewa zaka. Fa amma sadaqatu at-tatawwu'i, ama sadaka ya sunna. Sadaka ya nini? Ya sunna. Kuna sadaka ya fardhi ambayo ni zaka, na kuna sadaka ya sunna ambayo ni ya kujitolea. Fayajuzu daf'uha ila haulai wa ghairihim, itafaa kuitoa sadaka ya khiari ya kujitolea. Sawa. Fayajuzu daf'uha, inafaa kuitoa ila haulai wa ghairihim, kuwapa hawa ambao wewe inafaa kuwalisha, wanakutegemea wewe, baba, mama, mke na watoto. Sawa. Wa ghairihim, na watu wengine wasiokuwa hao, watu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Mtu mwenye nguvu ambaye ana nafasi ya kuchuma, kutafuta, sawa, na kupata cha kuendesha maisha yake, wote inafaa kuwapa sadaka. Sawa, sadaka ya sunna. Tofautisha sadaka ya faradhi ambayo ni zaka na sadaka ya sunna ambayo ni ile ya kujitolea mwenyewe. Lakini kullama kanat anfa'a naf'an, kila pale ambapo sadaka ina manfaa makubwa zaidi, sawa, au amman, au manfaa yake yanajumuisha na kukusanya watu wengi, yanakwenda kufaidisha watu wengi yale manfaa yake, sawa, au khasan, au yanakwenda kunufaisha watu maalumu, basi fahia akmalu, hiyo itakuwa iko katika hali ya ukamilifu zaidi na itapendeza zaidi. Ile sadaka ambayo, sawa, au zaka ambayo, sawa, maslahi yake yanajumuisha watu wengi au yanahusisha mtu fulani tu, lakini kama kuna tatizo yuko nalo, kuna shida anayo, basi shida ile inatatuka kupitia ile zaka au sadaka ambayo imetoa. Ukifanya hivyo itakuwa iko katika hali ya ukamilifu na ubora zaidi. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sa'ala an-nasa amwalahum takathuran, yoyote atakayewaomba watu mali zao kwa kutaka kujizidishia, kwa kutaka kujiongezea, sawa, kwa kutaka kujihakibizia, yani yeye mali ya kuendesha maisha yake yanayo, lakini anataka nyongeza, anaona haitoshi, kwa hiyo akaomba, kuwaomba watu wengine, hali ya kuwa hana sababu ya kuomba. Man sa'ala an-nasa amwalahum takathuran, yoyote atakayewaomba watu mali zao kwa ajili ya kujizidishia, kujiongezea kipato, fa innama yasalu jamran, huyu anaomba makaa ya moto, kaa la moto. Ile unayoiona ni shilingi unachukua unatia mfukoni, au unapeleka benki, au unaweka popote unapojua mwenyewe, sawa, ile ni kaa la moto, sawa. Falyastaqilla au liyastakthir, basi naazidishe kujipalilia makaa ya moto au apunguze, kwa maana aache, kwa sababu kaa la moto hata kama ni moja tu dogo, huwezi kukaa nalo mkononi ukasema unalishika, au unaweka kichwani, au unaweka tumboni, au unaweka sehemu yoyote katika mwili wako, huwezi. Sawa eh? Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man sa'ala an-nasa amwalahum takathuran, yoyote atakayeomba watu mali zao, atakayewaomba watu mali zao kwa ajili ya kujiongezea yeye kipato, Hana sababu na haja ya kuomba. Fa innama yasalu jamran, huyo anaomba kaa la moto, kile anachopewa ni kaa la moto. Mfano wake ni kama pweza, ukimweka kwenye makaa ya moto, anayachukua yale makaa yaliyo kule, anajiwekea yeye mgongoni kwake. Sawa eh? Kwa hiyo basi falyastaqilla au liyastakthir, na ajizidishie kujipalilia makaa ya moto au na apunguze, kwa maana aache. Rawahu Muslimun. Wa qala li Umar radhiyallahu anhu, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam siku moja alimwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kuna sehemu katika zaka alimpa, sawa eh? Na bwana Mtume alikuwa na kawaida hii, anampa atiya, sawa eh? Au zaka. Tumefahamiana eh? Kutokana na ile milango ambayo atakuwa Umar kahusika, kwa sababu kuna milango mengi ya watu ambao wanapata zaka, sawa. Miongoni mwa hiyo ni al-amiluna alaiha, sawa eh? Wale ambao wanahudumia, wanashughulikia kuifata, kuikusanya, kuilinda, kuigawa kwa watu na mfano kama huo. Sasa huenda baadhi ya wakati ilikuwa ni atiya na baadhi ya wakati ilikuwa ni zaka, ilitokea katika moja ya milango kama hii. Sasa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hichi unachonipa ya Rasulullah, hebu mpe yule ambaye ni fakiri chini yangu, zaidi yangu. Kuna watu wanahitajia zaidi kuliko mimi. Sawa, ile sakhaa aliyokuwa nayo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, yeye alidhania kana kwamba ni zaka, sawa eh? Na anapewa kwa sababu yeye ni maskini, sawa eh? Kwa hiyo akaona ipeleke ya Rasulullah, wape waliokuwa ni maskini kuliko mimi, wapo wengi wanahitaji kuliko mimi, kwa hiyo wape wao. Kwa hiyo waqala li Umar radhiyallahu anhu, Mtume sasa akamwambia Umar baada ya kukataa Umar ile atiya aliyopewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma anasema ma jaaka min hadha almali, mali kama hii inayokujia wewe, kwa maana unayopewa, wa anta ghayru mushrifin, na wewe si mwenye kuipapatikia, si mwenye kuipupia, si mwenye kuimezea mate, si mwenye kuikodolea macho, kuonesha ishara kwamba unaitaka upewe, unaomba, una shida nayo, sawa. Ghairu mushrifin, yani ghairu mushrifin kwa lugha nyingine tunasema huna matarajio nayo kabisa, huitambui kabisa, au pengine unaiona lakini huna mpango nayo, sawa. Wewe ukapewa, wala sailin, wala hukuiomba wewe hii mali, fakhudhhu, basi ichukue mali utakaoletewa, hujaikodolea macho, sawa, hujaiomba, imekuja wenyewe, fakhudhhu, basi hii ichukue, sawa eh? Ichukue. Wama la, na ambayo umeikodolea macho, umeipupia, umeiomba, fala tutbi'hu nafsaka, usiifatishie nafsi yako, usiipeleke kule nafsi yako ikavutwa kutaka kuomba watu, sawa, kutaka watu wakugaie, si kitu kizuri hata kidogo, si jambo zuri. Na Uislamu umeweka nidhamu na miongozo kamili kabisa ambayo inalinda na kuchunga heshima za watu na hadhi zao na haiba zao, sawa eh?
Na katika jambo ambalo linavunja haiba ya mtu ni kuomba. Sawa eh? Na katika jambo ambalo Uislamu haupendi hata kidogo ni kuomba. Na ndiyo maana Uislamu ukafunga hii milango yote. Sawa? Ndio maana Uislamu umefunga hii milango. Matajiri kuna mali sehemu katika mali zao kwa lazima watakiwa wazitoe, na kuna mlango wa tatawwu wa kujitolea. Sawa eh? Watu waliokuwa ni watu wa familia kwenye familia zao, tumeelewana vizuri? Kuna sehemu ya silatur rahim, waliokuwa wana pesa watumie pesa zao kuunga koo zao, kuunga jamaa zao, kutatua majukumu yao na shida zao. Yote haya ni kuhakikisha haupatikani mlango wa kuomba. Huu mlango umefungwa kama tutakavyoona insha Allah taala. Kwa hiyo ma jaaka min hadha almali, mali yoyote itakayokujia wewe, yani mali kama hii itakayokujia wewe, wa anta ghairu mushrifin, na wewe hukuipapia, hukuipupia, hukuikodolea macho, hukuipapatikia, sawa, wala sailin, na wala hukuiomba wewe, fakhudhu, basi chukua, hii ni halali kwako, safi kabisa. Ukiletewa mali ya halali hujaiomba wewe, sawa, basi chukua. Wamala, na iliyokuwa ni kinyume na hivyo, fala tutbi'hu nafsaka, usiifatishie nafsi yako. Nafsi yako usikubali ikachukuliwa na mali ya kuomba na mali isiyokuwa yako, vitu vya watu kiufupi, vitu usivyomiliki, usikubali hivyo. Hakikisha nafsi yako unaitoa kule, isifate kule, isivutwe kule, sawa eh? Rawahu Muslimun. Lakini shekhe anasema hapa muttafaqun alayhi. Rawahu al-Bukhari fi kitab az-zakati bab man a'tahu Allahu shay'an min ghairi mas'alatin wala istishrafi nafsin. Wa Muslim fi kitab az-zakati min hadithi Abdullah ibn Umar an abihi radiyallahu anhuma. Wa mujibu wa Shekhe Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di, mlango wa zaka kaishia hapa. Sawa, mlango wa zaka kaishia hapa. Ina maana darsa ifuatayo biidhnillahi taala tutakuja kuingia na kuanza kitabu as-siyam. Sawa, ni mahala munasaba kabisa. Kwa hiyo tuombe uhai na khairi za Allah tabaraka wa taala tufikishe ili tuweze kuingia katika darsa ya siyam na tujifunze masala yanayohusu siyam, kwa sababu tuko karibuni na kuingia mwezi wa Ramadhani. Lakini tuchukue faida insha Allah taala kutoka katika kitabu Tamamul Minnati fi Fiqh al-Kitabi wa Sahihi as-Sunnah, katibuhu au katabahu Abu Abdurrahman Adil ibn Yusuf Al-Azzazi Al-Misri hafidhahu Allah ta'ala. Mujalladi wa pili huu, juzuu ya pili, sawa eh? Katika kitabu Tamamul Minna, Shekhe katika juzuu ya pili ukurasa nambari 286 anasema masarifu az-zakati, ameweka kipengele cha mlango hicho, sawa, namna ambavyo inatumika na kutolewa zaka, akapangilia wale watu ambao wanapewa zaka, sawa. Halafu akataja aya ya Qur'ani, sawa, akataja qaul za maulama, halafu akasema mulahadhat idha kanat az-zakatu lilfuqara'i walmasakini, sawa, itakapokuwa zaka, kwa vile zaka imewekwa special kwa ajili ya mafukara na maskini, mafukara na maskini, sawa.
Fahiya la tajuzu ala al-aghniyai, hiyo zaka basi haitajuzu kupewa matajiri. Sawa, haitajuzu matajiri kupewa zaka. Tumefahamiana vizuri. Anasema lakini alulamaa farraqu baina alghaniyi alladhi la tajuzu sadaqatu alayhi, maulama wamefarikisha, wametofautisha, wamegawa, sawa, baina ya tajiri ambaye haifai kumpa zaka, wa baina alghaniyi alladhi yajibu an yuaddi zakata, na baina ya tajiri ambaye ni wajibu yeye mwenyewe atoe zaka. Anasema fathani ma'rufun wa huwa alladhi malaka nisaban, huyu tajiri wa pili ambaye analazimika kutoa zaka, ili linatambulika, hili anajulikana. Wa huwa, na huyu alladhi ni yule ambaye malaka nisaban, amemiliki, sawa, kiwango cha mali, sawa, ambacho kimefikia kigezo au kimekidhi vigezo vyote vya kutolewa zaka, kimekidhi masharti, sawa. Wa amma alghaniyu alladhi tahrumu alayhi sadaqatu, ama tajiri ambaye ni haramu juu yake kupewa zaka, yani kuchukua zaka, fa huwa alladhi indahu kifayatihi, ni yule ambaye ana mali inayomtosheleza kwa yale majukumu yake ya lazima, sawa. Sawaun malaka nisaban am la, ni sawa sawa amemiliki mali yenye mafungu maalumu na kiwango maalumu au hapana, yani vile vifungu na vigezo vya kutolewa zaka, mali yake imefikia huko au haikufikia huko, ni sawa sawa. Wa binaan ala dhalika annahu qad yamliku an-nisaba wa yajibu alayhi ikhraj az-zakati, kwa kujengea juu ya msingi huu, sawa, annahu ni kwamba qad yamliku an-nisaba, mtu au tajiri huenda akamiliki yale mafungu ya zaka, mali ambayo ina vigezo vya kutolewa zaka, sawa. Wayajibu alaihi ikhraj az-zakati, na ikawa ni wajibu juu yake kutoa zaka. Lakinahu fil waqti nafsihi, lakini kwenye ule wakati wenyewe wa kutoa zaka, la yakfihi ma yamlikuhu liyunfiquhu ala nafsihi wa iyalihi, sawa, kile anachokimiliki hakimtoshelezi yeye juu ya nafsi yake mwenyewe, juu ya kutoa kwa ajili ya kutumia mwenyewe na kutumia kwa ajili ya watoto wake na familia yake. Fa innahu yajuzu fi hadhihi alhalati, hivyo basi inafaa kwenye hali hii, mtu anacho, ana mali, lakini ule wakati, sawa, kuna wakati fulani inafikia mtu mali anayo, lakini pengine hawezi kuitumia ikamkamilishia mahitaji yake. Kuna sababu nyingi zinaweza kutokezea, sawa, kuna sababu nyingi. Mfano, tuchukue mfano matunda. Mtu ana hekali nyingi sana kalima, lakini mpunga ndio kwanza mchanga, umefahamiana? Au kavuna, lakini baada ya kuvuna serikali imezuia uwekwe store, sawa. Kwa hiyo ndani ya muda ule yeye pengine alitarajia kule auze na mwingine asage atumie nyumbani, lakini wote umezuiliwa na hana hakiba sehemu nyingine. Sasa huyu yeye mwenyewe wakati ule anataka afanye nini? Asaidiwe. Nimetoa mfano mmoja tu, mifano iko mingi. Hali za maisha zinatofautiana, yale majukumu ambayo au dharura ambazo zinakuwa zinatutokezea binadamu. Fa innahu yajuzu fi hadhihi alhalati an ya'khudha min az-zakati liyasudda hajatihi. Mtu huyu katika hali kama hii inafaa kuchukua zaka, sawa, ili akidhi ile haja yake, azuie, aizibe, sawa. Wadalilu ala dhalika ma thabata fi hadithi Qubaisata, yani Qubaisa ibn Mukhariq, sawa, Qubaisatu ibn Mukhariq ndio jina lake. Imekuja Mtume anasema la tahillu almas'alatu Illa li ahadi thalathatin, haifai sawa, haifai kuomba. La tahillu almas'alatu, haifai kuomba illa li ahadi thalathatin, isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Rajulin asabathu faqatun, mtu wa kwanza ni yule ambaye kapatwa na ufakiri mkubwa, sawa. Fahallat lahu almas'alatu, huyu ni halali kwake kuomba. Mtu ambaye amepatwa na ufakiri, unyonge uliopitiliza, sawa, pengine hakuwa hivyo mwanzo, lakini maisha ndiyo maisha haya tunaona. Fahallat lahu almas'alatu, huyu imehalalika kwake kuomba. Hatta yusiba qiwaman min aishin au sadadan min aishin, sawa, mpaka apate kiwango maalum cha kuweza kukidhi maisha kwenye maisha yake, sawa, au cha kumkidhia yale mahitaji yake ya maisha anayoishi, yani ifikie pahala ajimiliki mwenyewe. Unaweza kuomba, sawa, mtaji ukafanya biashara na Allah tabaraka wa taala akakufungulia ukawa una uwezo wa kusimamia majukumu yako mwenyewe. Hadithi imeendelea, ni ndefu. Wa hadha alqiwamu, sawa, wasadadu, sawa, qiwaman min aishin au sadadan min aishin. Wa hadha alqiwamu wassadadu huwa alhajatu, na hii qiwam na sadad iliyotajwa hapa huwa alhajatu, ndio haja yenyewe hasa. Wasayati, anasema itakuja maelezo yake huku mbele. Halafu akataja maelezo ya Maimun, halafu akasema waqala Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala, man kana lahu malun mimma tajibu fihi sadaqatu, yule ambaye ana mali ambayo inawajibika ndani yake kutolewa zaka, wa huwa la yaqumu ma'ahu bi'ulatihi, yani bihajatihi, lakini ile mali alionayo haiwezi kusimamia haja zake, haikidhi, likathrati iyalihi au lighalai sa'ri, kutokana na wingi wa watoto walionao au vitu kupanda bei, bei kuwa kubwa, kuwa ghali vitu. Fahuwa miskinun, huyu mtu ni maskini. Yu'ta min as-sadaqati al-mafrudati, atapewa ile sadaqa ya faradhi iliyowekwa. Wa tu'khadhu minhu fima wajabat fihi min malihi, na itachukuliwa kwake katika kile ambacho inawajibika kuchukuliwa katika mali yake. Aidha sawa, kama ni wakati ule ule au ni baada ya kuachwa akajivutavuta na akawa vizuri, katika hali yoyote ile. Ibn Hazm ameyasema maneno haya katika kitabu chake Al-Muhalla juzuu ya 6 ukurasa nambari 218. Wa anil Hasan radiyallahu anhu qala, wa anil Hasan rahimahullahu ta'ala qala, yu'ta min as-sadaqati al-wajibati man lahu ad-daru wal khadimu idha kana muhtajan. Mtu ambaye yani ile zaka ya wajibu ile anapewa mtu ambaye ana nyumba na nyumba yake, ana watumishi wake, wafanyakazi, ikiwa anahitajia zaka. Inawezekana ukawa na nyumba yako na ukawa na wafanyakazi, lakini ukahitajia kupewa kitu, sawa, kutokana na hali ulizo nazo au hali ulionayo, itafaa kupewa zaka, sawa. Ametaja hivyo hivyo Sheikh al-Imam Ibn Hazm katika kitabu chake Al-Muhalla vile vile juzuu ya 6 ukurasa nambari 223. Thaniyan, Sheikh Al-Azazi anasema idha kana ar-rajulu qadiran ala al-iktisabi, sawa, itakapokuwa mtu ana uwezo wa kufanya kazi, ana uwezo wa kuchuma, bima yakfihi wa yakfi man ya'uluhum, sawa, anaweza kuchuma akapata kitu ambacho kitamtosheleza yeye na wale ambao anawalisha na wasimamia maisha yao, sawa. Fala yajuzu sarfu zakati ilayhi, haitafaa kuichukua zaka na kumpa mtu kama huyo. Wa shartu dhalika, Na sharti ya jambo hili iko hivi, an yajida al-amala al-halala, huyu mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi apate ile kazi ya halali, alladhi yatakassabu bihi, ambayo atachuma sawa riziki kupitia kazi hiyo. Wa an yakuna hadha al-amalu, na iwe amali hii, kazi hii, yaliqu bimithlihi wa bimuruatihi wa markazihi al-ijtimai, iwe inaendana inalaikiana na watu mfano wake, sawa, na inaendana inalinda ile murua yake, heshima ya mtu, hadhi ya mtu, sawa, kutokana na markazi yake, ule mweko wake na jamii ulivyo, alivyo katika jamii, sawa. Kwa kazi hile hakuna mushkili kwake, basi naam. Wa an yanala minhu kifayatahu wa kifayata man yauluhu, na awe anapata sawa chenye kumtosheleza na chenye kuwatosheleza watu wa familia yake, sawa, kupitia hiyo kazi au kutoka kwenye hiyo kazi aliyonayo. Mtu ambaye ana kazi anafanya, na katika kazi ile kuna tija, kuna faida, sawa, anapata kitu cha kuendesha maisha yake, kutatua majukumu yake na majukumu ya watoto wake na wake zake, sawa, basi huyu haitafaa kupewa zaka, sawa. Wa ala dhalika idha lam yajid al-amala al-halala al-mulaima limithlihi, na juu ya jambo hili msingi huu, idha lam yajid al-amala al-halala, itakapokuwa mtu hakupata kazi ya halali, pengine kazi zipo lakini za haramu, sawa. Shekhe anakuja mtu anakuajiri, atakulipa milioni 1 kwa mwezi, lakini uuze pombe, sawa? Hapana. Au usimamie riba. Kazi yenyewe ni kazi ya riba, ukopeshe watu alafu wakirejesha wanarejesha kwa riba, una riba mule asilimia kadhaa kadhaa, warejeshe, haitafaa. Ni kazi kweli utafanya kwa nguvu zako, kwa jasho lako, kwa muda wako, lakini ni kazi ya haramu, haitakikani, sawa. Na mfano wa kazi zisizofaa nyingi tu. Kwa hiyo idha lam yajid al-amala al-halala al-mulaima limithlihi, ambayo ina laiki kwa watu mfano wake, inaendana na yeye, inaafikiana na yeye, sawa, ni munasib kazi hile. Walladhi yatakassabu minhu bima yakfihi, na kazi ambayo atachuma kutoka kwenye kazi hiyo kipato ambacho kitamtosheleza yeye. Halla lahu al-akhdhu min az-zakati, ikiwa mtu atakosa kazi hiyo, kazi ambayo ni ya halali inaendana na yeye, sawa, kazi ambayo atachuma chumo lenye kumtosheleza yeye, ikiwa mtu atakosa hivyo, basi halla lahu al-akhdhu min az-zakati, ni halali huyu mtu kuchukua zaka. Fa an Ubaidillah ibn Adiy ibn al-Khiyari anna rajulaini akhbarahu annahuma ataya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasalanihi min as-sadaqati. Ubaidillah ibn Adiy ibn al-Khiyar huyu anasimulia anna rajulaini akhbarahu, kuna watu wawili masahaba walimwambia, walimpa habari, annahuma ataya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasalanihi, walimwendea mtume kwa ajili ya kumuomba min as-sadaqati, zaka. Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam katika hajjatul wadaa, sawa, alikuwa kuna sehemu anagawa zaka, kuna maskini anawapa zaka, sawa, kuna maskini anawapa zaka. Fa qallaba fihima albasaru, akawageuzia jicho, akawaangalia kwa mwangalio wa mazingatio. Wa raahuma jaldaini, na akawakuta ni watu ambao jaldaini, ni watu ambao wana nguvu, wana uwezo wa kufanya kazi, ni wazima wa viwiliwili, sawa, na vile viwiliwili vyao vinaonekana vina nguvu, sawa.
Faqala, akawaambia, in shi'tuma a'taitukuma, mukitaka nitawapa mimi zaka. Wala hadha fiha lighaniyin, lakini hakuna, yani hakuna sehemu yoyote, hana uhalali tajiri, sawa, hana fungu lolote tajiri kwenye zaka, sawa. Mtu tajiri ambaye haingii katika vile vipengele tulivyovitaja kule, mtu ambaye ana uwezo wake hana uhalali wa kuchukua zaka. Wala hadha fiha lighaniyin, tajiri hana hadhi yoyote kwenye zaka, haifai kuchukua zaka. Wala liqawiyin muktasibin, wala mtu ambaye ana nguvu lakini ni muktasib, sawa. Alqawiy almuktasib man ladayhi alqudratu ala kasbi quti yawmihi, ni yule ambaye ana uwezo, ana nguvu ya kuchuma chumo la siku yake moja, hata lau lam yakun ma'ahu malun, hata kama hana mali, walakinahu qadirun ala sa'i, lakini ana uwezo wa kwenda mbio huku na kule, akafanya kazi na kazi zipo na akapata riziki, huyu haitafaa kupewa zaka. Sawa. Hiyo ni hadithi sahihi, rawahu Abu Dawud katika sunani yake, hadithi nambari 1633. Sawa. Wa Nasai juzuu ya 5 hadithi ya 99 na hadithi ya 100. Wa Ahmad fi al-Musnad juzuu ya 5 hadithi nambari 362. Fa qawluhu in shi'tuma a'taytukuma, Mtume aliposema mkitaka nitawapa hii zaka, li'annahu la ya'lamu batina amrihima. Sawa. Mtume alikuwa hajui undani wa jambo lao wale watu. Faqad yakuna qawiyaini, huenda wakati mwingine ikawa ni watu wenye afya, wenye nguvu katika viwiliwili vyao, lakinnahuma ghairu muktasibaini, lakini si wenye uwezo wa kuchuma na kupata chakula cha kuwatosheleza kwenye maisha yao. Sawa. Pengine mtu kazi ya kufanya hivyo hana uwezo wa kufanya anao, lakini kazi hana. Tumefahamiana eh? Lidha, kwa ajili hiyo, wa'adhahuma, Mtume aliwapa waadha sallallahu alayhi wasallam. Tumalizie. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ila idha lam yajid al-kasuba, sawa, man yasta'miluhu halat lahu az-zakatu li'annahu ajiz. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema idha lam yajid al-kasuba, yule mwenye kuchuma itakapokuwa hakupata man yasta'miluhu, sawa, yule wakumtuma, yani wakumpa kazi, sawa. Mtu ana nguvu, anaweza kutafuta, lakini hana wakumpa kazi ya kufanya, au yeye mwenyewe haoni cha kufanya cha halali akapata riziki, sawa. Halat lahu zakatu, huyu mtu atahalalikiwa na zaka, li'annahu ajizun, kwa sababu ameshindwa kupata kitu cha kufanya akapata riziki. Angalia Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab juzuu ya 6 ukurasa nambari 191. Lakini katika Al-Majmu' hiyo hiyo sharh ya Muhadhab juzuu ya 6 ukurasa nambari 190, Al-Imam An-Nawawi amesema tena, wal-mu'tabaru kasbun yaliqu bihalihi wa muru'atihi, chenye kuzingatiwa ni chumo linalolaikiana na hali yake na hadhi yake, heshima yake, utu wake, sawa. Wa amma ma la yaliqu bihi, ama kazi ambayo hailaiki kwa yule mtu, fahuwa kalmaadumi, basi kazi hiyo ni sawa sawa na kazi iliyokuwa haipo. Yani kumwambia kazi ipo fanya, lakini kazi ambayo haiendani na yeye ni sawa sana kwamba ile kazi haipo, sawa. Wa ala hadha idha tahayya lahu al'amalu allaiqu bimithlihi, itakapokuwa tayari, itakapopatikana kazi ambayo inaendana na yeye na watu mfano wake, fala yajuzu lahu an yastamirra fil batalati, haitafaa kuendelea kwenye kujifanya mnyonge na kuhitajia watu wamsaidie. Albatala, sawa. Kazi ya kufanya akapata riziki ya halali na kazi inaendana na yeye ipo, haitafaa sasa kujifanya yeye kwamba hana kitu, asubiri watu wampe, haitafaa kufanya hivyo. Wa yahrumu alayhi al-akhdhu min as-sadaqati, Na ni haramu yeye kuchukua zaka. Binaan ala ma taqaddama faqad yakunu lirrajuli maskanun laiqun bihi, kwa kujengia msingi huu uliopita, huenda mtu akawa na nyumba inayolaikiana na yeye, sawa, sio kijumba kibovu kichafu, hakina dirisha, hakina mlango, ana nyumba inalaikiana na yeye. Yeye ni binadamu, apate sehemu yenye kumsitiri vizuri. Laisa fihi israfun, hakuna israfu katika nyumba. Au yakunu lilmar'ati huliyun tatazayyanu bihi, au mwanamke ana mapambo ambayo anajipambia, fil adati duna ma israfin, kiada, kikawaida, sawa eh? Hapana israfu hapo, bila israfu, an mustawaha, sawa. Basi au yakunu lahu amalun lahu dakhlun au ratibun shahriyun, au mtu ana kazi, ile kazi ina kitu kinaingia, sawa, kuna kitu kinaingia, au kuna mshahara unapatikana wa mwezi, wa kila mwezi, au iqarun, au kuna iqar. Iqar maana yake iqar huwa kullu shay'in thabitin fi makanihi, ni kila kitu ambacho kimethibiti pale kilipo, hakiondoki hicho. Wala yumkinu naqluhu duna talaf, haiwezekani kukiondoa isipokuwa ukiharibu, sawa. Mfano al-aradhi, ardhi, viwanja, sawa, au mashamba. Tumefahamiana? Kuna maeneo viwanja sasa hivi watu wanakodisha tu na wanaendesha maisha yao, viwanja hawajajenga, viwanja tu. Lakini kuna ile hali ya misimu, msimu huu wanakodi watu wanafanyia hichi, msimu huu wanakodi watu wanafanyia hivi, viwanja tu, wala hawajengi. Yule anayekuja kukodi pale ndo atajenga kutokana na matumizi yake, sawa. Kwa hiyo mfano ardhi, kwa hiyo kama ni viwanja au ni mashamba, tumefahamiana, yalipo ndio yako pale pale, huwezi kuondosha pale ukasema naondosha shamba yangu na safiri naenda Pemba, nachukua Pemba shamba yangu naondoka nayo, huwezi kufanya hivyo. Walmabani, na majengo, wal ashjari, na miti, allati tattasilu bil ardi ittisalu qarar, ambavyo vimeungana na ardhi, ule uunganaji yani wa qarar madhubuti yani, sawa, yani vimeshikana na ardhi moja kwa moja hivi. Hivi ndio vitu vinavyoitwa iqar, sawa eh? Na kwenye neno hili Waswahili ndio tumechukua ile eka. Kwa hiyo au yakunu lahu amalun lahu dakhlun au ratibun shahriyun, au awe na kazi ambayo inamuingizia kitu, au kuna mshahara wa kila mwezi, au iqarun, au mfano mtu ana nyumba, sawa eh? Au shamba, yajma'u minhu ujratan, anakusanya malipo kutoka kwenye hii iqar au kwenye hii kazi aliyonayo, sawa. Lakin la yakfihi dhalika kullahu an hajatihi, lakini hii hivi alivyonavyo vote ambavyo anakusanya mali mule, tumefahamiana, anakusanya mshahara wa kila mwezi alivyonavyo. Ile saa haiendi sawa, sio? Malizie tu adhani ya Isha. Tumefahamiana vizuri eh? Au iqarun, au mtu ana iqar, sawa, ana kitu ambacho kipo sehemu yake hakiondoki sehemu hiyo, mfano nyumba au shamba, anakodisha. Yajma'u minhu ujratan, anachukua malipo kila mwezi pengine, lakin la yakfihi dhalika kullahu, lakini yote malipo anayokusanya hapo hayamtoshi, an hajatihi wa kifayatihi wa kifayati man yauluhum, sawa, haimtoshelezi kwenye haja zake yeye na kutosheleza, yani kwenye haja zake na kumtosheleza yeye kwenye mambo yake mengine, wa kifayati man yauluhum, na watosheleza wale anaowasimamia majukumu yao ya kila siku ya lazima. Fil wad'i al-ijtimai, katika ule mweko wa kijamii ulivyo, maisha yalivyo, kile alichonacho, pengine ana nyumba anakodisha, Sawa, kila baada ya miezi 6 anapokea, lakini pesa anayopokea sawa haimtoshelezi kwa muda wa miezi 6 kusema akidhi majukumu yake na majukumu na mahitaji ya watu wake yale ya lazima. Sawa, alladhi yaliqu bihali, ambayo yanaendana na ile hali yake. Mtu kama yuko hivi, fayajuzu an yu'ta min zakati, itafaa mtu huyu kupewa zaka. Wallahu a'lam. Tuadhini adhana ya Isha. Naam, inshallah tuendelee tumalizie darsa. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala fi al-Majmu'i Sharh al-Muhadhab, juzuu ya 6 ukurasa nambari 192, anasema idha kana lahu iqarun, ikiwa mtu ana ardhi au ana nyumba au ana miti, sawa, yanqusu dakhluhu an kifayatihi, kile kinachoingia kutoka kwenye mfano kama ni ardhi au nyumba au mti anakodisha, le pato linaloingia linapungua, halitoshelezi kwenye yale majukumu yake ya lazima, yale mahitajio yake hayatoshelezi, kile kitu hakitoshelezi majukumu yake na mahitajio yake. Fahuwa faqirun au miskinun, huyo ni fukara au ni maskini. Fayu'ta min az-zakati tamama kifayatihi, atapewa zaka kwa ukamilifu wa kifayatihi, kile chenye kumtosha, atapewa kamili chenye kumtosheleza. Wala yukallafu bai'uhu, na wala haambiwi lazima ukiuze, hakuna sababu ya kusema unamiliki kitu hichi, kitu chenyewe hakikutoshi, la, atapewa zaka yenye kumtosheleza. Sawa eh? Tayib, nifupishe baadhi ya vipengele kutokana na muda eh? Kam yu'ta alfaqiru min az-zakati, fakiri anapewa zaka kiasi gani, kiwango gani? Lam yuhaddid ash-shar'u ma nu'tihi, sheria haijaeka mpaka wa kiwango maalum cha zaka hichi ndio apewe fukara. Sheria haijafunga kiwango maalum cha zaka. Lakini almu'tabara fi dhalika ma yukhrijuhu an faqrihi, chenye kuzingatiwa katika hii zaka inayotolewa kupewa maskini au fukara ni kile chenye kuzuia na kumtoa yeye kwenye ufukara wake. Bi anna sudda hajatahu hajatihi, sawa, kwamba sisi tuweze kukamilisha na kumzuilia zile haja zake alizonazo, tuzitekeleze sisi, tumpe kitu ambacho kitazuia, sawa, zile shida zake zote alizonazo. Wayanala kifayatihi, sawa, na atapata kile chenye kumtosheleza bil ma'rufi, kwa wema, lakini duna tahdidin duna tahdidin, bila ya kufunga, sawa, bila ya kuweka mpaka, likathratin au qillatin, sawa, kwamba cha kupewa ni kingi au ni kidogo. Pengine mtu anahitajia kitu kidogo tu, na hicho hicho kidogo kitafunga mlango wa haja zake, ataweza kujimiliki, ataweza kumiliki ambacho kitamuendeshea maisha yake, basi tutampa hicho hicho kidogo. Na mwingine anahitaji kitu cha haja kwelikweli mpaka aweze kukamilisha majukumu yake ya lazima na ule ufukara wake. Tumefahamiana vizuri? Qala Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala fi al-Muhalla, juzuu ya 6 ukurasa nambari 223, anasema Ibn Hazmi, sawa, wa yu'ta min az-zakati al-kathiri jiddan wal-qalil, maskini atapewa zaka ikiwa ni nyingi sana au ni kidogo. La hadda fi dhalika, hakuna mpaka maalum, hakuna kiwango maalum kisheria kilichokuja. Idh, kwani lam yujib al-haddu fi dhalika Qur'anun wala sunna, sawa, Qur'an wala sunna haikuja kuweka mpaka kwenye hichi cha kutolewa kupewa maskini. Waqala al-Khattabi rahimahullah, al-hadd alladhi yantahi ilayhi al-ata'u fi as-sadaqati, mpaka kiwango ambacho ndio mwisho huishia hapo kwenye kile kitu kinachochukuliwa kupewa fukara katika zaka, huwa al-kifayatu, ni kile ambacho kinamtosheleza, kinazuia haja zake na majukumu yake.
Allati biha qiwamu al-aishi wa sadadu al-khalla au sadadu al-khilla, sawa, au al-khulla, sawa, kile ambacho kinaweza kukidhi yale majukumu yake ya lazima na ile nyufa na zile shida mbalimbali alizokuwa nazo. Wadhalika yu'tabaru fi kulli insanin biqadri halihi wa maishatihi, na hii inazingatiwa kwa kila mwanadamu, sawa, biqadri halihi, kwa kiasi ya hali yake, wa maishatihi, na maisha yake, sawa. Walaisa fihi haddun ma'lumun, na hakuna mpaka maalumu, kiwango maalumu kilichofungwa na sheria. Yuhmalu alayhi nnasu, sawa, watu hubebwa juu ya kiwango hicho, hakuna. Kulluhum maa, yani yuhmalu alayhi nnasu kulluhum, watu wote hubebwa juu ya kiwango hicho na mpaka huo, kwamba kila fukara apewe hichi tu, hakuna. Maa ikhtilafi ahwalihim, pamoja na kutofautiana hali za watu. Hali za watu haziwi sawa sawa, tumeelewana, ziko tofauti kabisa. Kwa hiyo kwa vile hali za watu ziko tofauti, na kile cha kutoka kwenye baiti mali almuslimin na kupewa kitatofautiana vile vile kutokana na hali zao na haja zao, sawa eh? Maalimu Sunan, angalia kitabu hicho juzuu ya kwanza ukurasa nambari 239. Tumalizie, waqad fassala al-a'immatu kan-Nawawi fi al-Majmu'i wa ghayruhu min kutubi al-madhahibi kayfiyati i'ta'i al-faqir, wamepambanua maimamu namna ya kutoa kitu katika zaka kumpa fukara. Wa yumkinu an nulakhisa ma dhakaruhu fi ma yali, inawezekana kufupisha haya walioyataja kwa utaratibu huu ufuatao. Alifun, in kana alfaqiru sahiba hirfatin, ikiwa fakiri ni fundi, sawa. Fakiri itakapokuwa ni nani? Ni fundi, yani ni mjuzi wa kutengeneza kitu, ana uwezo huo. Au tijaratin, au ana ujuzi wa kufanya biashara, sawa. U'tiya min almali ma yu'anu bihi ala hirfatihi, atapewa mali ambayo itamsaidia yeye juu ya ule ufundi wake, kama ni fundi. Kashirai alatin, kama vile kununua ala, vifaa vile vya kufanyia kazi kwenye ufundi wake. Au yu'ta ra'sa malin litijaratin, au atapewa msingi, mtaji, sawa, atapewa mali kwa ajili ya biashara. Mahma kana thamanu hadhihi alalati, kwa kiasi chochote kitakachokuwa cha thamani ya hizi ala au msingi. Ala za kufanyia kazi, yeye ni fundi fulani, sawa, au msingi, mtaji wa kufanyia biashara. Itategemea ni biashara gani, inahitaji msingi kiasi gani. Liyakuna dhalika kifayatan li'umrihi kullihi, li'umrihi kullihi, sawa, ili hichi alichopewa iwe ni chenye kutosheleza kwenye umri wake wote, apewe kitu ambacho kitatengeneza maisha yake. Huu ndio Uislamu. Wa bihadha yantaqilu ila alghina, na kwa ajili hiyo endapo kitafanywa kitu kama hichi, atatoka kwenye ufukara na atakwenda kwenye utajiri. Sawa, inawezekana baada ya muda yeye sasa ndio akawa anatoa zaka, au hata kama hatopata uwezo wa kutoa zaka, lakini yale majukumu yake ya lazima ya kila siku anayamudu mwenyewe. Fa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala idha u'titum faaghnu, mtakapotoa, yani min as-sadaqati, mtakapotoa zaka basi toweni kitu ambacho kinatosheleza mtu, kinamtoshelezea majukumu yake na mahitaji yake. Ile zaka mkitoa, mpeni mtu kutokana na hali yake na haja yake. Sawa. Athari hii rawahu Ibn Hazm fi al-Muhalla juzuu ya 6 ukurasa nambari 223, wa Abu Ubaid fi al-Amwal sahifa ya 565. Baun wa amma in kana al-faqiru ghayra muhtarifin, ama ikiwa fakiri si fundi, si mtaalamu wa kutengeneza vitu, sawa, au ghaira qadirin ala al-iktisabi min mali halali, au hana uwezo wa kuchuma, sawa, kupitia mali ya halali, liamalin yaliqu bihi, kwa kazi ambayo inaendana na yeye, u'tiya qadra kifayatihi, Atapewa kwa kiasi ya kile ambacho kitamtosheleza yeye, wa kifayati man yauluhum, na kile chenye kutosheleza kuwatosheleza wale anaowalisha, anaowahudumia. Aman biamin, sawa, mwaka hadi mwaka, hatta yakhruja an halihi, mpaka atoke katika ile hali yake ya unyonge aliyokuwa nayo. Wa yumkinu i'ta'uhu hadha alqadri, na inawezekana kupewa kiwango hichi fi suratin rawatibatin, fi suratin rawatibin shahriyatin khassatin, huenda mtu akapewa kwa sura ya kama vile mshahara wa mwezi, sawa, rawatibin shahriyatin, mshahara wa kila mwezi, khassatin, especially kwa ajili yake, kila mwezi anapokea kitu fulani kutoka kwenye serikali, sawa. Idha kana la yuhsinu at-tadbir, ikiwa hana mazingatio mazuri, akipewa mali hii hapa, chukua itunze mwaka mzima utumie, hawezi akaitunza na akatumia kwa utaratibu, hana ile mipango ya kutunza kitu akatumia kwa mujibu wa ile haja, anafuja. Basi serikali inaweza kumwekea mshahara wa kila mwezi ikawa inampa. Huu ndio Uislamu, na hivi ndivyo ulivyokuja kuzuia haja za watu. Leo tizama watu, ulimwengu umefunguka, mali zimeenea, lakini haja za watu, ufukara kwa watu umezidi. Hali imekuwa mbaya sana, kwa sababu watu hawakufuata nidhamu za Uislamu. Sawa, serikali duniani ni chombo ambacho kinaongoza kwa kuchukua mali za watu, kwa kuwakandamiza watu. Sawa, eh? Hivi ndiyo ilivyo. Bali kuna baadhi ya sehemu wale wafanyakazi hawapewi mapato yao ya kila mwezi vile itakiwavyo. Wanaweza wakapitishwa siku nyingine miezi 6, miezi 4, miwili. Sawa, eh? Na inawezekana ishaupita wasipewe kabisa. Wakaambiwa kama umechoka kazi acha. Wengine wapo wanahitaji. Sawa, eh? Tayib. Kwa hivyo inawezekana akawekewa kiwango maalum cha kila mwezi akapewa. Wala mania fi hadhihi alhalati, wala hakuna kizuizi kwenye hali hii, an yu'ta ma yadurru alayhi dakhlan yakfihi, kupewa kile ambacho kitazunguka juu yake hali ya kuwa ni chenye kumtosheleza, kupewa kitu ambacho kitamtosheleza yeye, ka an yashtari lahu iqaran mathalan yu'jirhu wa yughnihi bisaddi hajatihi wa nahwi dhalik, kama vile kununua mfano kama kiwanja au nyumba au mti, iqar ambayo itakuwa yeye anaikodisha na itamtosheleza kwa kuzuia na kukidhi haja zake, na mfano wa kitu kama hicho. Wa kumalizia mwisho kabisa, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Asharh al-Mumti' juzuu ya 6 ukurasa nambari 221 hadi nambari 222 anasema, ameleta masala muhimu sana. Anasema rajulun qadirun ala takassubi, mtu ana uwezo wa kufanya biashara, kuchuma, kwenda hapa, aidha kufanya biashara au kufanya kazi hii na ile, akapata kitu cha kutosheleza majukumu yake ya lazima yeye na familia yake. Lakin laisa indahu malun, lakini hana mali. Uwezo, yani afya anayo, ana uwezo wa kufanya kazi vizuri, lakini hana mali. Wayuridu an yatafaragha anil amali litalabi alilmi, na anataka huyu mtu aache kufanya kazi ili apate muda wa kusoma ilmu shar'i. Sawa, hataki akafanya kazi kwa sababu akienda akifanya kazi atakosa muda wa kusoma ilmu. Sasa anataka apate faragha ya kusoma ilmu. Qala, anasema fahadha yu'ta min az-zakati, huyu atapewa zaka. Sawa, huyu atafanya nini? Atapewa zaka. Thumma saqa mas'alatun ukhra, halafu akaleta mas'ala mengine, lau anna rajulan yastati'u al-amal, laiti kama kuna mtu yastati'u al-amala, mtu anaweza kufanya kazi, walakinahu yuhibbu al-ibadata, lakini anapenda kufanya ibada. Ake msikitini, yeye huyu kazi yake ni kufanya ibada tu. Tumefahamiana? Hana jingine. Fahadha la nu'tihi, huyu hatumpi zaka. Sawa, huyu anataka afanye ibada tu yeye, hataki kufanya kazi. Zaka huyu hatumpi.
Lianna alibadata naf'uha qasirun ala alabdi, kwa sababu ibada manufaa yake yanaishia kwa yule anayefanya mwenyewe. Sawa. Bikhilafi alilmi, tofauti na nini? Tofauti na ilmu. Sawa eh? Ilmu mtu akishasoma inaleta manufaa kwa umma mzima. Sawa eh? Insha Allah taala, kutokana na hali ya muda tuishie hapa usiku wa leo insha Allah. Wallahu a'la wa a'lam. Na Allah yuko juu ya kila kitu na ni mwenye uwezo wa kila kitu. Insha Allah darsa iishie hapa. Naam, kuna swali mtu anataka kuuliza?
Maalum kidogo
Naam.
hii zakatul fitri na zaka ya kawaida, vigezo vyake ni tofauti au?
Ni tofauti zakatul fitri na zaka ya kawaida. Zakatu alfitri, mtu anawajibika kutoa zakatul fitri, sawa, itakapokuwa amemiliki chakula na yale mahitaji yake ya lazima ya siku moja, mchana na usiku wa Idi. Sawa, chakula, nguo na kila ambacho ni cha lazima kinahitajika. Ukimiliki hicho halafu ukawa na chingine cha ziada kimebakia, wewe una uwezo wa kutoa zakatul fitri, utoe zakatul fitri. Ama zaka hii ya fardhi ya lazima hii ambayo ina nidhamu maalum, hii inaendana na kiwango maalum cha pesa au mali ulionayo. Sawa eh? Na hiyo mali ulionayo kuna nidhamu maalum, nyingine mpaka ipitiwe na mwaka mzima. Sawa? Au ifikie kiwango maalum, hapo ndio itafaa na utalazimikiwa wewe kutoa zaka. Kuna tofauti kubwa mzee wangu. Wallahu a'lam.
Inaonekana kwamba asilimia kubwa kutokana.
Laiti kama matajiri ingekuwa wanalizingatia hili, lakini ni mifumo ya ulimwengu ilivyo hivi. Sawa? Ni mifumo ya ulimwengu ilivyo. Kwa hiyo tuombe kheri kwa Allah na hidayah. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.